Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, karibu sana. Ni kwamba Harmonize yote 9 10 ametuambia kwamba yuko single, lakini update ya leo ninakuletea kuhusiana na Harmonize jinsi anavyompenda mtoto wake Zuuh. Mapenzi yanayoonyesha kwa mtoto wake ni makubwa sana, huwezi kuyabeza kwa sababu ukiangalia kwa namna moja ama nyingine tunaona Harmonize kwa mtoto wake humwambii kitu. Kwa mfano ukiangalia jana aliweza kuposti video ikimuonyesha the way ambavyo Harmonize amemfanyia mwanae. Inaonekana kabisa kwamba Harmonize ameamua kumnunulia mtoto wake gari. Huyu ni Zuuh Konde. Zuuh Konde, na tunaona huyu ni mtoto wa Harmonize. Tunaona ukiangalia katika peji yake ina followers 136,000. Ameweza kuwa follow wawili, nadhani ni babake na mama yake tu, au sio? Lakini pia katika akaunti yake imekuwa managed nadhani ni mama yake Chantel ambaye anaonekana kumpenda sana mtoto wake, au sio? Sasa kubwa kuliko ni kwamba mtoto huyu inaonekana kuna vitu anapenda. Kwa mfano ukiangalia kwa makini, Harmonize ameweza kumnunulia gari, ameweza kumnunulia kigari ambacho kidogo dogo tu ni Jeep ambayo ni ya watoto, ambayo kwa namna moja ama nyingine huyu mtoto inaonekana ni mmoja ambaye watoto ambaye pia atakuja kupata bahati sana, kwa sababu hii gari tulikuwa tunazoea, kwa mfano Diamond ananunulia watoto wake Tiffah pamoja na Nillan kule South Africa, tunaona wamekuwa wakipanda magari mazuri, inaonekana ni kitu kizuri kabisa. Kwa hiyo katika mambo yote niliyokuambia hapa, inaonekana Harmonize anamkubali sana mtoto huyu. Sasa baada ya kumnunulia zawadi hiyo, nimeweza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aha, tunaona mmoja kaandika mtoto katoto kazuri, mwingine anasema Zuuh kwa kawa mdada, yani maana yake kakua sasa. Sasa hivi kakua. Mwingine anasema kwamba kumbe hujazaliwa peke yako. I love you Zuuh but don't be like your father. Sio kama baba yako. Haya. Mwingine sema ina maana hata Zuuh ananizidi followers. Yes, of course, ana followers wengi sana. Mwingine anasema kwamba tajiri mtoto. Tajiri tayari ushaanza kumuita watu. Mwanangu Makonde mwenzangu from Chitohori. Mwingine akaja hapa akiandika kwamba okay. Sasa baada ya hiyo posti maoni pia hayakuishia hapo. Mmoja kaandika wow, like daughter like father, kwamba ni mtoto ambaye anafanana na babake, au sio? Mwingine akaja hapa akaweka maoni yake, akaweka ma emoji ya kopa kopa. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Harmonize ana focus kabisa na mtoto wake, hataki masiara kabisa, kwa sababu tunaona kwa kipindi cha nyuma kidogo tunaona tulikuwa tujui kama Harmonize ana mtoto, lakini end of the day akaja kuvujisha siri kwamba ana mtoto na mtoto huyu ni Zuuh, na tunaona mtoto huyu ameonekana yani mashabiki wa Harmonize wameonekana kumkubali sana, na inaonyesha kabisa kwamba hata Harmonize pia katika daily routine yake huwa anampenda sana, na inasemekana sasa hivi Zuuh yupo pale Konde Gang. Yuko pale Konde Gang, na inaonyesha kabisa kwamba Harmonize hahitaji kabisa sasa hivi kuingia katika mahusiano. Ni bora amlee mtoto wake pamoja na mama yake wakiwa pamoja pale Konde Village. Na pia inaonekana kabisa kwamba kununua zawadi tena ya Valentine kwa ajili ya kuweza kumpa mwanamke, Harmonize amekataa na amesema kabisa kwamba hatokuja kufanya kitu kama hicho hata siku moja. Yani manake hatokuja kufanya kitu kama hicho, kumpa eti zawadi mwanamke. Kwa hiyo manake sasa hivi Zuuh ni wakati wake, na tunajua kabisa kwamba ameweza kutendwa vibaya sana na Kajala Harmonize. Kwa hiyo inaonekana ili kuweza kufuta machungu yake yote, yani inabidi aweze kumpenda zaidi mwanae kuliko kitu chochote. Kwa hiyo inaonekana ndo tegemeo ambayo limebakia, au pengine tumaini au last hope ambayo imebakia kwa Harmonize. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo Harmonize anaonekana kununulia pizza, anampeleka Mlimani City, ananunua vitu vingi sana. Yaani anamjali sana mtoto wake. Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.